And powers have that we would want to take?
Na ni kitu gani ambacho falme na mamlaka za giza ambavyo vinavyo kiasi kwamba sisi tushindwe kuvichukua?
It is the people who are held in darkness, who are lost and going to hell.
Ni wale watu ambao wamepotea, hawajamjua Mungu, shetani anawatumikisha, ndio ambao ni mali ambao sisi tunatakiwa tuingie huko tukawateke na kuwarudisha.
The principalities and powers put a veil over their minds, so it is very difficult for them to come to Jesus.
Falme za giza na mamlaka zimeweka utaji wa kuzuia neno la Mungu ili hawa watu wasipokee wala kulichukua neno la Mungu na kuliamini.
When we overcome them, the veil is gone and the people are saved.
Kwa hiyo tunapozishinda hizi mamlaka na kuzibomoa, ndipo wale watu wanaachiwa huru, tunawakomboa na kuwarudisha, wanaanza kumpokea Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Then Jesus says he will give his apostles the keys of his kingdom.
Kwa hiyo lakini Yesu anasema atawapa mitume wake funguo za ufalme wake.
Now, in my world, I left the keys with a man so that he could come in my house and put my mail on the table.
In your house?
At my house in America.
Nyumbani kwake Marekani kuna mtu amemwachia ufunguo ambaye anakwenda kuchukua kwenye posta barua na mambo hiyo mengine na kuyaleta nyumbani kwake.
But in Hebrew, giving someone the keys meant something very different.
Lakini katika Kiebrania kumpa mtu ufunguo ina maana nyingine kabisa.
It meant you gave them complete access to all of the resources of the house.
Maana yake unampa uhuru wa kuyafikia mambo yote na mali zote ulizonazo katika nyumba yako.
They could use it like it belonged to them.
Anaweza kuyatumia ambayo hayako, ambayo si mali yake.
So Jesus is giving them complete access to the kingdom of heaven.
Kwa hiyo Yesu anawapa wanafunzi wake funguo kabisa za kuweza kuifikia mbingu na kuweza kupata kila kitu ambacho ni urithi wa mbingu kwao.
And that could be preached for a whole hour. That there's enough truth in there to talk for a whole hour.
Kwa hiyo hiyo ndio kweli tunayotakiwa kuongea na kwa saa nzima.
But we will just point on one thing or two things. It includes the finances that we need to do the will of God.
Hebu tuweke katika hali ambayo kiuchumi tunaweza kutawala uchumi kwa mapenzi ya Mungu.
And it also means that in spiritual warfare, we will be helped by the armies of heaven, the angels.
Katika pia vita hivyo, maana yake sisi tunaweza kusaidiwa na jeshi la malaika ili sisi tuvifanye hivyo vita.
Hallelujah. So let's read Matthew now, chapter 28.
Hebu tusome Mathayo 28:18 hadi 20.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
All authority in heaven when he was living on the earth as a man.
Yesu hakuzungumzia kwamba ana mamlaka yote wakati anaishi na wanadamu hapa duniani.
He was the last Adam, and he had the same authority as the first Adam was supposed to have.
Yeye alikuwa ni Adamu wa mwisho na alikuwa na mamlaka kama vile Adamu alivyokuwa.
But after he died, was resurrected, and came back to life, he now has all authority. He is Lord.
Lakini alipokufa, akazikwa, akafufuka na kutoka kwa wafu, ndipo sasa alipochukua mamlaka yote ya mbinguni na duniani.
And he's telling them this for a reason.
Na anawaambia hii kwa sababu
He says, because I have all authority, therefore you can go and disciple all nations.
Anasema kwa sababu sasa nina mamlaka, sasa ninawatuma mwende mkahubiri mataifa yote ulimwenguni.
So because he has given them the keys of the kingdom,
Kwa sababu anawapa ufunguo wa ufalme wake.
therefore they also have authority in heaven.
Kwa hiyo sasa na wao wana mamlaka huko mbinguni,
And because of that, they can now go and disciple nations.
na kwa sababu hiyo wanaweza kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu.
So one of the reasons they need authority in heaven
Moja ya sababu kwa nini wanatakiwa wawe na mamlaka ya kimbingu,
is because that is where the powers and principalities are.
kwa sababu huko ndiko falme na mamlaka za giza ziliko.
So now they have authority over them,
Sasa wana mamlaka juu ya hizo falme za giza.
and they can go in and plunder their goods,
Kwa hiyo wanaweza wakazingilia na kuteka nyara zile zote, rasilimali zote zilizoko huko,
that many people will be saved.
kwa kwamba sasa watu wengi wataweza kuokolewa.